Yes guys, this is Kend Maina. Kama kawa, kabla uwatch, kubali tu kunisubscribe hapo na pia uclick the bell, ndio kila video nikiwekelea unaiona. Mimi niko hapa kuongea kuhusu hii story ya Cynthia Kerubo kwa sababu ninaona watu wakiongea vitu kuhusu ATM na kuhusu mambo ambayo haieleweki kwa ajili ya kufunika dhambi na kufunika tabia za huyo mwanamke ambaye anaitwa Cynthia. First of all, nataka kuwahakikishia kwamba hii ni ID ya nchi ya Saudi. Kuonyeshana si yuko Kenya, ninaelewa Kenya naongea, niko Saudi as I have shown you. Hiyo ni I think wenye wako na IDs wanaelewa Kenya nimesema. Hiyo ndio ID yangu. Na zaidi ya hivyo, nataka kuonyesha kitu kingine hapa. Nifiche kidogo tu. Hii ni ATM yangu. Kwa wenye wanajua hii bank ambayo inaitwa SNB. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio ATM yangu. Kwa hivyo mshahara yangu inapowekwa inaingia hapa. Inapoingia hapa inakuja kwa simu. Simu kadi kangu kako hapa. Inaniambia pesa zimeingia kwa bank. So niki withdraw inaniambia hapa pesa nimetoa. Nikienda kwa duka inaniambia nimelipa duka kwa hii namba ya simu. Now ndio kitu nataka kuelezea sasa hii. Tunapoenda kwa duka, juu watu wanasema ninatumagwa na ATM ya bosi kwa duka na hainaga pin. My friend, you are right. Lakini ATM, kila ATM iko na pin. Hii yangu nikikupatia, and that's why nimeamua sasa kuonyesha. Hii yangu, as you can see, first of all iko na hii jina inaitwa Mada hapa. Mada unaweza uka withdraw to any ATM, any ATM. Bora uwe na pin. Jambo lingine, so long as iko na Mada, utaenda kwa duka yoyote, bora iko na kale ka machine. Wewe uende ufanye shopping yako, bora ATM uwe na pesa ambayo inatosha nini, itaweza kulipa hiyo shopping yako. Utaenda tu, inafanyagwa tu, unapitisha kwa hiyo machine hivi, ina swipe pesa, tunaitaka sweep. Ina swipe nini? Shopping yako inalipa. Hiyo haihitaji pini. Tuko pamoja? Ndio nikawaambia so long as iko na Mada, ina sweep, inanunua kila kitu. Kuna zenye hazinunui, inabidi uende kwa duka, yaani uende kwa ATM withdraw, ukuje ununue cash. I think mumeelewa hiyo story ambayo ninawaeleza sasa. Ndio muache my friend, wewe unalipa in cash, hauna hii, utarudi uongee nini? Kadamas, nataka kuwaprove wrong kwamba mimi si mgeni Gulf, mimi najifichaga, sitakai kusema sana kwenye niko nilo, mara niko Qatar, niko Saudi, kwa sababu hizo nchi mbili nimefanya kazi. Na ndio nikataka kuambia story ya Cynthia nisirifiche. Cynthia, hii ni story imetungwa. Hakuna Mwarabu amejitokeza. First of all, hakuna Mwarabu amefanya nini? Amejitokeza kuhusu kwamba ati kuna pesa zake ziliibiwa. Jambo la pili, inasemekana ati alijinyonga. The fact, hakuna kujinyonga, alijinyonga, aliuliwa. Alikuwa nje. This is just only a story ambayo imeformiwa na tuma audio twingine tunarekodiwa kama vile audio za Sharon zilikuwa zimerekodiwa, just watu waweze kufunika dhambi ambayo nawaambiaga iko huku nje, but mtakuja tu kusikia. Najua nawaambiaga hamniamini, lakini mtakuja kufanya nini? Kuamini hakuna story mahali inahusikana na ATM, Wewe sijui ati na mtu akatoa pesa akiwa Dubai, kwa sababu hii nikikupigia picha hii, nikupigia tu picha itakuwa ni photocopy tu, ni copy paper, maybe uende uprint. Lakini kuna ile sim, kuna ile kasimu ndani hapa ndani, haka kana shine hapa. Hii kasimu utajulia wapi kenye zile kodi ziko hapo, yenye ndio banki yangu sasa. Ndio banki yangu. So you are there lying people ati kwamba hii unaweza ukamanage ati bora tumepata. My friend, hii kasimu ndio kamebeba all my documents, alafu sasa nikaweke pini yangu. Kwa hivyo kupata hii, yeah, it's nothing, it's nothing. Na uwezi uka withdraw pesa yangu nikuonyeshe hapa, uende uka withdraw Dubai na photocopy kukupigia picha, hata si utashikwa tu, si utashikwa my friend, utashikwa. Utashikwa ukijaribu kuforge, utaonekana you are forging na utashikwa tu. Kwa hivyo hiyo ni ndoto. Lazima nimewaambia hii ni siri ambayo kuna jambo ambalo linafunikwa kuhusu Cynthia Kerubo. Hakuwa kwa contract na aliuliwa. Sasa inasemekana kwamba Kastori atio akaibia Mwarabu pesa, alafu ikakuwa hivi ndio wafunike waliomuua. Ifunike waliomuua. Inasemekana ndio aliacha yeye ndio alijinyonga. Sitaki kuongea mengi. Just subscribe. But ugoje ukweli utakuja wewe kuupata kwenye unataka usikie. Kwa sababu hamtakai kuambiwa. Kuna huko kwenye unataka mwenye unataka aongee ndio usikie. Akiongea basi utakubali kenye nakwambia.